Kwa hiyo sasa kuna inawezekana kikaonekana ni kitu kidogo, lakini kwangu ni kikubwa sana kuifanya halmashauri kuu ya kanisa ishiriki kwenye nani. Alafu kuna kukoti kifungu cha nani cha katiba. Katiba hii imekotiwa, alichokikoti mkuu wa kanisa kurasa ni mamlaka, kuna mamlaka ya kanisa ndio amekoti hicho. Sasa katika ukurasa ule wa 16 kifungu cha 3 alichokikoti, ambao ni mamlaka ya nini ya kanisa, anasema ikionekana haja kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa njia ya halmashauri kuu yake, mkuu wa kanisa kama baba wa kiroho au mjumbe wake atakuwa na mamlaka ya kuingia katika dayosisi yoyote ya KKKT kwa manufaa ya kuendeleza ushuhuda wa neno la Mungu. Neno la Mungu, maisha na kazi za kanisa katika dayosisi inayohusika. Amekoti kifungu hiki. Sasa nawarejesha kwenye, huo ni wajibu wa kanisa. Mnapokuja kwenye katiba hii, anapotaja ukurasa ule wa 11 kanuni ya 7 A alafu namba 3, jambo linasema, ndugu zangu, yeye mkuu wa kanisa ni na au mjumbe wake, nisikilize, yeye au mjumbe wake atakuwa na haki kuhudhuria mikutano ya dayosisi zote na halmashauri na kamati za kanisa hili akiwa mwenye sauti pasipo kura. Akiwa na nini jamani? Na sauti bila kura. Unajua, unapoelezea mambo kama, ningetazamia kwenye barua hii mkuu wa kanisa angekoti kifungu kinacho, angefanya nini jamani? Angekibandika pale ili kubalance. Kwa hiyo huu ndio wajibu wa kwake wa msingi. Kule ni wajibu wa nini jamani? Wa kanisa. Kwa hiyo nitaka kusema tu kwamba ndugu zangu, huu mkutano mkuu wa KKKT ambao unaitishwa pasipo hawa wajumbe kukaa katikati nani sasa, ndio kitu ambacho naomba kuliangalia sana, na Mungu awasaidie kulisimamia kanisa. Vinginevyo tutavuruga kanisa la Mungu, jambo ambalo linaonekana kwa wazi sasa. Kwa hiyo mimi niwaombe kwamba awe na sauti bila kura, yani inamnyima hata namna ya kushiriki kuitisha mkutano. Sasa natumaini kuna kupitiliza hapa, yaani kura ameichukua sasa, hata kura inaondoka kuwa kura ni veto sasa. Sasa kitu kama hicho hata mimi nili mjumbe wa halmashauri kuu. Mnasikia jamani, niliye mjumbe wa halmashauri kuu. Sisemi hii hapa kwa ajili ya kuwachochea, ila nataka kuambia msimamie kanisa la Mungu. Ninawapongeza sana wachungaji kwa wajumbe wa halmashauri kuu. Hata pale mlipoingiliwa, nimeona utulivu wa pekee sana. Yaani hamjashindana kwa kujibizana na nini, ni jambo ambalo ninawaomba sana Mungu awasaidie. Na ndugu zangu, mjue kwamba hapa kuna namna ambavyo inaelezwa kwamba serikali na nini. Unajua, tuwe waangalifu sana. Dayosisi ya Konde tusichonganishwe na nini jamani, na serikali kuu, kwa sababu serikali haya yote ambayo pengine wameyapata tumeyapeleka sisi. Na ninavyofahamu katika maeneo mengi jinsi serikali inavyokuwa na ushirikiano na mmekuwa waungwana sana, hata kamati mkairuhusu ingie. Kwa utaratibu wa kawaida ndugu zangu, Ni halmashauri kuu hii ambayo inatengeneza utaratibu ambao kwa huo dayosisi inakwenda inavyokwenda. Kwa hiyo niseme hayo na kwamba Mungu awasaidie sana na Mungu awe pamoja nanyi akiwasimamia ili kulisimamia kanisa la Mungu. Kwa maneno hayo ya Baba Askofu, mimi niishie hapa, ni kwa ajili ya kuleta salamu kutoka KKKT Dayosisi ya Ziwa Tanganyika.
Tukukaribishe sana Baba Askofu Dr. Bagonza katika jumuiko hili, tunakushukuru sana. Lakini nishukuru sana, tushukuru sana pia uwepo wa baadhi ya watumishi viongozi, maaskofu na sisi wa staff. Nishukuru sana. Tuwashukuru sana wapendwa halmashauri kuu, tuwashukuru sana watumishi, wachungaji na wale mnaowaongoza na hata pengine na waandishi waliopo katikati yetu. Kwa kweli tumefika tena kwa mara nyingine kwa lengo lile lile, tupeane pole, tuwatie moyo katika jambo hili ambalo kama linavyodaiwa limechukua muda kiasi fulani. Kuna siku tulikuja tulikaa pale tukadhani pengine ilitosha kulimaliza jambo hili, lakini bado sakata linaendelea vile vile. Na wakati ule tulichambua mapungufu ambayo yalikuwemo katika mambo ambayo yalikuwa yametokea katika yale yaliyokuwa yamewasilishwa mbele yenu. Kwa kuwa tunatoa salamu na baadaye nimeambiwa kuna kipindi cha kuketi na halmashauri kuu, pengine nitaitumia halmashauri kuu kusema mengi zaidi. Na ninyi pia mna haki ya kushirikishwa yale ambayo ni nyama zaidi katika jambo hili. Pamoja na kwamba nishukuru sana heshima iliyonipa diocese yenu kufikiri kwamba ningekuwa sehemu ya ile kamati ya wale watu 7, na nilipewa taarifa, niliulizwa kama nitakuwa tayari, lakini baadaye nikaambiwa haiwezekani. Halijanijutisha, lakini nilijua kwa sababu Konde nimeizaa, hakuna atakayenizuia nisifike Konde, na nitabaki na msimamo huo. Mimi kwa nafasi ya uzazi lazima nione mtoto wetu huyu anapelekeshwa kwa namna gani na kwa jinsi gani tunaweza kusaidiana kama inabidi tuokoe jambo hili ili lisilete mtafaruku usio wa lazima. Ukraine kuna vita na inaendelea, vita ambayo imeingiliwa na nchi kubwa la Urusi. Unajua historia ni wazi, Ukraine huko nyuma ilikuwa sehemu ya Urusi, iliposambaratika na vile vita baridi, basi kila nchi ilichukua kipande chake. Lakini katika mambo ambayo usishangae, ndani ya Ukraine wananchi ambao ungefikiri wawe wamoja, lakini wamegawanyika. Wako wananchi ndani ya Ukraine wanaunga mkono Urusi, na wako wananchi ndani ya Ukraine wanaungana na rais wao. Sitashangaa kwa Konde kama ilivyo Ukraine kuwa na mgawanyiko ndani ya dayosisi moja. Lakini la msingi, pamoja na udogo wa Ukraine, ni kusimama imara.
Na ninyi sisemi ni Ukraine, lakini nataka niseme chukueni mfano wa Ukraine, simameni imara. Halmashauri kuu yenu hii ya Konde binafsi ninaiheshimu na nitaendelea kuiheshimu kwa msimamo wenu. Mkiyumba itaonyesha maamuzi mlioyafanya hayakuwa maamuzi mlioyafanya kwa kudhamiria. Kama mlipotoka, mlipotoka kama halmashauri kuu. Msimame na kupotoka huko huko mpaka mwisho. Kwa hiyo hapa nataka niseme ya kwamba halmashauri kuu ndio nguzo ya jambo hili zima. Endapo mtayumba, wako definitely wanaweza kutofautiana ninyi, lakini ninyi ni chombo cha kikatiba cha diocese. Hakuna chombo kingine kitakacholinda maslahi ya katiba yenu. Hakuna. Hakuna chombo kingine chochote. Hakuna chombo kingine chochote ambacho kitahitaji kulinda katiba zaidi ya ninyi. Na ndio chombo kitakachosimamia maamuzi mlioyafanya, whether alikuwa maamuzi mazuri au mabaya, mtayasimamia vivyo hivyo. Msiyumbe. Kwa hivyo niwapongeze sana. Na hata mkutano wenu mkuu ambao ninyi mliitisha mkaupa agenda, walifanya maamuzi kufuata ushawishi wa halmashauri kuu, wakiamini ya kwamba halmashauri kuu imekaa vizuri, imelitafuna vizuri, na kwa maana hiyo hawana budi kuunga mkono. Kanisa linaungia mkono jambo lilopelekwa mkutano wenu mkuu, unaunga mkono jambo ambalo limefikishwa kwao na chombo chao cha halmashauri kuu. Na ndivyo mlivyokuwa na imani hiyo hiyo kwamba tunawaleteeni katika mkutano huu tumpate askofu. Mkapeleka majina, baadaye likaibuka jina moja. Ule ndio msimamo ambao chombo kiliamua. Kama kulikuwa na tofauti katika hatima ya mwisho kumpata kiongozi, hakuna namna, msumari huo utakaa mpaka mwisho, uingilie mpaka utokeze. Hata kama haufai, hata kama mnaona kwamba sasa hafai, you made a mistake, it was a mistake, it was a goal, you never turn up, never. Inabidi mmeze huo msumari mpaka uishe wote ndani. Hakuna namna kusema tutafanya imani, sijui tutafanya mkutano kesho kutwa tutamtoa. Nitawashangaa. Nitawashangaa. Sasa kwa kuwa tunatoa tu pole zetu, na nimeona ndugu Mwaipopo, Askofu Mwaipopo kutoka Ziwa Tanganyika amekwenda sehemu ya barua ya mkuu wetu wa kanisa, lakini vile vile na kwenda maeneo ya kikatiba ambayo ameitumia yeye mwenyewe katiba ya 2015 ambayo wote tunayo sisi, hasa viongozi. Wakati ule niko kazini, nimeipitia na naijua vizuri sana katiba hiyo ya toleo la 2015. Katika barua hii ambayo amewaandikieni haina kumbukumbu ya namba. Jambo kubwa kama hili itakiwa iwe na kumbukumbu namba. Sijui Bagonza mkoje siku hizi, jambo kubwa kama hili linakosa kumbukumbu namba, mtairejea wapi barua kama hii? Jambo kubwa kama hili mtalirejea wapi? Mnatutia mashaka ya kwamba jambo hili sio la mkuu wa kanisa. As long imekosa reference kwa jambo zito linalohusu usalama, uhai wa kanisa, diocese, unaleta barua haina reference number. Limeokotwa chooni hili. Tunawashangaa viongozi wa sasa wanafanyaje kazi namna hii? Maadili ambayo ni ya msingi, waliochukua ukarani wanajua kwamba reference lazima iwepo kwa jambo ambalo ni muhimu kama hili. What are you going to refer this? Una suppose unataka kulipeleka ile ushahidi, utalishahidia kwa reference gani hii? Na utazuiaje mtu aseme hilo umezua mwenyewe? Utazuiaje tusiseme umelizua? Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba kuna viutata kadha wa kadha vilivyomo katika barua hii ambayo tumeipitia. Katika ule ukurasa wa 3 kuna mahali anakanusha kwamba Kanisa halina upande wowote, halitegemei kipande, halipendelei upande wowote. Anasema hivyo, nimejaribu kupapitia hapa. Anasema kumekuwa na mashutumu mengi kutoka upande wa viongozi kwamba kanisa linafanya kazi ya kumaliza mgogoro huu kwa upendeleo. Hebu niwaulize, mkutano unaotajwa ufanyike tarehe 22 unafanyikiwa wapi? Barua hii imesema mkutano ufanyikiwe wapi? Uyole ni kituo gani? Ni usharika gani? Katika hili usharika huu uko wapi? Katika mgogoro huu usharika huu uko wapi? Upande wa pili. Kwa nini tusione ya kwamba mkuu wa kanisa tayari na maamuzi? Kwa nini asiwe na maamuzi tayari? Kama unakwenda kufanya maamuzi kikao kikubwa kama hiki, unakwenda kufanyia kwenye usharika ambao ndio unaolalamika. Sisi tusiojua kufikiri tunajua kwamba kumbe wako njia pamoja, wako pamoja. Kwa nini akafanyie makao kikao hiki kikubwa kama kile pale? Mbona diocese ipo ameiomba ikamnyima mahali pa kufanyia kikao? Mmemnyima? Okay, leave alone that. KKT na kituo cha umoja hapa. Tuna chuo cha walimu pale. Mheshimiwa Dr. Mkenzi nani? Kulikuwa mkuu wa chuo pale. Kuna kizuizi chochote kama ile ni kazi ya umoja? Kwa nini mkutano kama huu usiepushe makando kando ya hisia kwamba iko upande gani upande gani, wakati kuna kituo kile pale? Wangeamua mkutano kama huu kuepusha biasness, ipeleke Uyole chuo cha walimu wakifanyie kule, tungeona kabisa kwamba mkuu wa kanisa anaepusha dalili zozote za kuonyesha yuko upande gani. Hili nitaka nishindilie kabisa kwamba nakubaliana kabisa kwa kweli anapendelea, na upande anaopendelea uko bayana, na ushahidi tunao mahala anapotaka mkutano huu ufanyike uko bayana. Sawa pendwa? Well, ametumia vipengele hivi vya katiba kwamba vinampa mamlaka, vifungu vile visoma Maaskofu Mwaipopo, zile kanuni ya 12 na ya 13, kwamba ndivyo ambavyo vinampa mamlaka ya kuitisha mkutano kama ule. Lakini Bagonza utanisaidia, katiba hiyo hiyo inapotaja majukumu ya mkuu wa kanisa hayampi mamlaka ya kwamba atakuja kuwa mwenyekiti wa hizi kamati au halmashauri kuu au mikutano mikuu katika diocese hizi. Katiba hii inamwambia atakuwa mwenyekiti wa mkutano mkuu wa kanisa, atakuwa mwenyekiti wa halmashauri kuu ya kanisa, atakuwa mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya halmashauri kuu ya kanisa. Haijaongeza ya kwamba tena utaongezewa kazi uwe mwenyekiti wa mikutano ya madayosisi, uwe mwenyekiti wa halmashauri kuu za madayosisi. Haijaongeza hii katiba. Sasa anaposema na mamlaka ameyapata wapi? Sisi tunafahamu ya kwamba mkuu wa kanisa yeye ni kiongozi miongoni mwa maaskofu. Basi kwa kawaida ikifika siku ya kupata mkuu wa kanisa, tunajifungia maaskofu, tunaanza kupigiana kura moja baada ya mwingine, vetting, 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 mpaka finally tutafikia majina mawili au matatu au moja la kupeleka kwenye mkutano mkuu. Hatumvet kumpata askofu mkuu. Mtanisaidia maaskofu. Hatuvet kumpata askofu mkuu. Tunafanya vetting kumpata mkuu wetu mwenzetu atakayetusaidia kusimamia mambo ya pamoja katika kanisa ambalo liliamua kuungana kuwa chombo cha pamoja cha kanisa la Kiinjili la Kiluteri. Sawa pendwa? Kwa hiyo mimi sikubaliani na quotation ya hizi kanuni mbili alizozitaja hapa, kwanza kwamba zinampa mamlaka. Ukichukua ile sheria ya 11 a 1 na kifungu kidogo cha pili kinasema ukuu wake wa kanisa unatumika kama sehemu tu, ni part time. Ni part time.
Inasema hapa sheria ya 19 A 1 2 ya Kirumi ukurasa ule wa 40, mkuu wa kanisa atatumika kwa sehemu ya wakati, part time, na wameandika in English part time, akitumikia pia diocese yake. Askofu mkuu hutumikia diocese yake. Halafu leo tusimame kuambiwa kwamba nimepewa mamlaka kwa katiba hii? Hapana, hii hatukulikubali. Sasa anasema tarehe 22 utaitishwa mkutano na watu hapa amewataja watakaohudhuria huo mkutano. Hebu nendeni kwenye kanuni ya katiba yenu ile ya 06 jinsi inavyoorodhesha wajumbe watakaounda ule mkutano mkuu. Sawa pendwa, pamoja na kwamba anayeitisha, kuna mikutano miwili inayoitishwa inayohusiana. Kuna mkutano mkuu wa kawaida, sawa, na mkutano mkuu maalum. Mkutano mkuu wa kawaida utaitishwa na askofu ama na halmashauri kuu au akishirikiana na halmashauri kuu yake, ndivyo alivyosema. Sawa pendwa, katiba yenu kanuni ile ya 06 ndivyo inavyosema. Kikao au vikao vya dayosisi katika whatever, vikao vitakuwa vimeorodheshwa pale, vimeorodheshwa vitu vingi tu pale. Sawa pendwa, na inapokuwa lazima kufanyike na inatokea mkutano mkuu maalum, huo sasa ndio umeagizwa. Watakaoitisha askofu atakuwepo, halmashauri kuu inatajwa msaidizi wa askofu na vyombo vingine. Hao watashiriki kuitisha mkutano mkuu maalum. Leo tarehe 22 mnaitisha mkutano huu ambao tungesema ni mkutano maalum. Hebu niambieni ninyi ambao ndio kiungo, halmashauri kuu ndio kiungo kikuu cha kuitisha sinodi hii, mtakwenda? Msipoenda itakuwa ni mkutano mkuu. Wanatajwa wakurugenzi hawa, wakurugenzi sehemu ya diocese, wakurugenzi watambetray askofu, wataibetray halmashauri kuu, wachungaji wataibetray halmashauri kuu, wachungaji hawa wote waliotajwa hapa, wameorodheshwa wengi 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 wengi, wameorodheshwa hapa, mlolongo mzima tu. Sasa manake wanatajwa, wameorodheshwa hapa. Kuna wajumbe wa mkutano mkuu, watakuwa wajumbe wote wa halmashauri kuu, si ndio ninyi hapa? Ikitokea hamjaenda kwenye mkutano tarehe 22, mtasema hiyo ni halmashauri, ni sinodi. Ikatokea halafu anasema wachungaji wote walio kazini, naona karibu robo tatu iko hapa, na ikatokea hii robo tatu isiende kwenye ule mkutano, mtasema ile ni sinodi. Haya, inasema wainjilisti viongozi wa sharika za diocese, mna sharika ngapi? 97. Ikatokea wainjilisti 80 hawajaenda, wanaosimamia sharika, mtasema ile ni sinodi. Okay. Halafu wakurugenzi na wakuu wa vituo vya diocese wanaweza kuwa wachache, lakini hata kama ni mmoja asipoenda, ni mkurugenzi hajatokea, mtasema imewakilisha. Kuna kila usharika utawakilishwa na mjumbe mmoja, isipokuwa sharika zile zenye wajumbe zaidi ya 1000. Mtawapataje hawa? Na hapa ametuambia kamati ya ushauri ya usharika ndiyo inayotafuta wale wajumbe. Leo inapeleka barua, andikisheni huko, jiorodhesheni kuja kwenye mkutano mkuu. Manake nini? Watu wanaokotwa barabarani wakae wajumbe wa synod ya kufanya maamuzi ya kuamua kwenda kurudi au kuto kurudi, kupiga kura, Mwaikala wepo asiwepo, watu wameokotwa barabarani. What do you expect? Hii ikataliwe, mkutano huu usikubalike. Ushauri wa bure tu, ushauri wa bure tu. Ningeomba kabisa na halmashauri kuu yako Kate na vyombo vya habari ikanushe, toeni resolution yenu, mnasimameje juu ya agizo la kanisa na nyie mnakaeje, na vipi imecontravene katiba yenu, na kwa vipi imeingilia katiba yenu, unless katiba yenu kama haina mshiko. Lakini kama ina mashiko, mna haki kabisa, ninyi mmeajiriwa, mmesajiliwa kisheria, na hapa kuna maeneo ambayo yanataja hata katiba hii inatambua uwepo wa kila diocese. Sawa wapendwa? Inatambua kwa kutaja vipengele mbalimbali, Maipopa kututajia. Okay, ukiangalia kuanzia kanuni ya 13(2) Ukurasa wa 15, kanisa litakuwa na dayosisi zake ambazo zitaongozwa na kanuni na sheria zao ambazo hazipingani na katiba ya kanisa, na ambazo, angalia hii hapa aliyokoti yeye mwenyewe amewapeni toleo la 2015 ndio hii, na mimi nasoma kwa katiba ile ile ambayo yeye imempa mamlaka. Sawa wapendwa? Lakini katiba hii inamkataza na kutambua uwepo wa dayosisi hii. Kwa nini tena wewe mwenyewe umeyapa mamlaka ya madayosisi alafu tena unayakanyaga? Wewe ni kiongozi kweli wewe? Kanuni ya 14A 1 na 2 ukurasa wa 16 ni katiba hii. A1 inasema kanisa litakuwa na dayosisi zake ambazo zimetambuliwa na kuthibitishwa na mkutano mkuu wa kanisa na kusajiliwa serikalini kwa mujibu wa taratibu na katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Inasema hivyo, kutambua nafasi ya kila dayosisi. Leo ujuitishe kwa vifungu viwili ukasema nimepewa mamlaka. Mamlaka ya wapi? Hakuna mahali hapo. Atuthibitishie. Ng'ombe wathibitishie wapi na mamlaka hayo? Hii katiba nayo koti ndio hii hapa, na wote tunatumia katiba ile ile. Sawa pendwa? Haya, inaendelea kusema ile ile kanuni ya 15 ya 14 kifungu cha A2, kila dayosisi ya kanisa hili itaongozwa na kanuni na sheria zake ambazo zimethibitishwa na mkutano mkuu wa kanisa. Inajirudia rudia, lakini kitu ni kile kile, ni kutambua na kuheshimu uwepo wa dayosisi. Sawa pendwa? Kanuni ya 14 tena B, hii ilikuwa A, sasa B 1 na 2. B1 inasema kila dayosisi itakuwa na mikutano yake yenye mamlaka. Inasema kama hamwamini, fungua ukurasa 17, anayetaka asome ukurasa wa 17. Mvua soma ukurasa wa 17. Fungua ukurasa wa 17. Ukurasa wa 17, kanuni ya 14 B 1.
Kila dayosisi itakuwa na mikutano yake yenye mamlaka katika eneo lake na uchaguzi wa wajumbe wake.
Yes. Hiyo ni katiba ya 2015 ya kanisa ambayo wanarifaa vifungu vile viwili kwamba wamepewa mamlaka. At the same time inatambua hata haitaki ingilie kanisa, haitaki kuingilia mamlaka haya ambayo yamesajiliwa. Sawa pendwa, soma B2 katika hiyo hiyo B2.
Kila dayosisi itakuwa na mkutano mkuu na halmashauri kuu yake yenye kutekeleza mambo katika eneo lake na kutoa nakala ya muhtasari zake kwa ofisi kuu ya kanisa.
Sasa watu mnakuja kama mjitu iliyoleveshwa pombe, mnakwenda kwenda mnaanza kuhangaika hangaika, wakati kuna chombo kama hicho kinachowasimamia. Why mhangaike? Kwa nini mfadhaike? Hamjalewa ninyi? Hebu nenda kanuni ya 14 C. Hiyo hiyo kurasa ule ile 17 C, kanuni ya 14 C4. Soma.
Kila dayosisi itakuwa na mamlaka ya kutunza, kusimamia na kuongoza kazi za Injili, elimu na utabibu katika eneo lake. Hata hivyo, dayosisi ambayo ina kituo au programu ya kazi ya umoja itahusika kwenye utunzaji wa kazi hiyo kwa niaba ya kanisa zima.
Nenda kanuni hiyo ya 14 D ukurasa huo wa 17 pale chini.
14.
Hiyo hiyo kanuni ya 14 D kifungu cha D 17 chini D pale mwisho chini ukurasa wa 17 D.
Kanisa la Kiinjili litatambua haki ya dayosisi kuwa na uhuru wa kuchagua namna ya uongozi usiopingana na katiba ya kanisa hili.
Sasa watu mnahangaishwa, lakini mmeeleweshwa bwana hapa kwa nini? Kwa hiyo mimi nawashauri tu ya kwamba kama alivyosema, ilitakiwa baada ya kamati maalum inayoitwa kamati ya Halmashauri kuu kuketi na kuyaona hayo walioyaona. Walifanya vizuri, ilitakiwa baada ya pale yale walioona na kuja kwamba hapa tunaona lazima uitishwe mkutano, kilichotakiwa itakiwa impelekee mwenyekiti ambaye ni mkuu wa kanisa. Sawa, ndicho kilichotakiwa. Hatua ya kwanza, kamati hiyo maalum, unless mlipoketi kamati hii mliipa powers kwamba mkishafanya kazi yenu itisha na mkutano, ufanye na uchaguzi. Kama mkuagiza kitu hicho is invalid. Watu tumekuwa maskofu wote, mnafanyaje vitu kienyeji namna hii? Kwa hiyo ilitakiwa kamati maalum ya halmashauri kuu imeyaona na mashauri haya kuitisha mkutano mkuu, imshirikishe mkuu wa kanisa. That's well and good. It's a procedural. Sawa. Baada hapo sasa mkuu wa kanisa anatoka na mawazo ya kamati maalum ya halmashauri kuu, anarudi nayo Arusha, anaitisha halmashauri kuu yake kuu. Halmashauri kuu akishaitisha, kamati yenu maalum iliyokwenda mahali fulani kufanya kazi imerudi na mrejesho A, B, C, D, etc. Tupeni sasa mwongozo. Halmashauri kuu ya kanisa ndipo itakapoagiza tunakubaliana, hatukubaliani. Kama inakubaliana itatoa maelekezo 1 2 3 4 kumaliza huo mgogoro. Lakini kama haijafanya kitu kama hiki, leo ina mamlaka gani ile kamati? Ina powers kuliko halmashauri kuu. Na mkuu wa kanisa hawezi kuwa na powers kuliko halmashauri kuu. Never. Hawezi kuwa na nguvu kuliko halmashauri kuu yake. Ndio ile anayoitunza ndiko anakowajibika. Leo inakuwaje anakuwa above the halmashauri kuu? Hayo mamlaka myapata wapi? Lakini vile vile, wapendwa, tukifikia hapo kwamba tunatekeleza mamlaka ambayo tumepewa, basi angeheshimu kwamba katika mgogoro huu nijiridhishe. Si kuna vyombo hivi vya kikatiba hiki hapa, mkuu wa kanisa angeinuka mguu kwa mguu, askofu nitie na katibu mkuu mnitie halmashauri kuu yenu, nataka nijiridhishe 1 2 3 4 katika haya mnasemaje? Alishawahi kuja kwetu na nini? Sasa leo anakwenda kutamkia wapi haya? Anasema umeshindikana, umeshindikana. Wapi umetuona sisi tukwambia imeshindikana? Wapi ameiona ninyi halmashauri kuu ikawa imeshindikana? Ninyi hata angewaona ninyi mkajadiliana naye tena, hata ninyi au mkishauriana kwa pamoja, hili mkuu wa kanisa kwa pamoja, embu, kwa sababu tulifanya maamuzi haraka magumu kama haya, embu kwa pamoja tuite sinodi yetu, tuje tu revisit. Ndio inavyokwenda. Sasa hujakutana na halmashauri kuu, hujakutana na yeyote, unasema tumeshauri, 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 kamati, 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 tumeshindikana. Wapi imeshindikana? Tunawapeni pole sana, simameni imara. You have all the rights. Na nitashangaa kama hili litawaponyoka, nitawashangaa. Na sitegemei mkutano tarehe 22 ufanyike. Halmashauri kuu, fanyeni kila namna mkutano huo usifanyike kwa gharama yoyote, kwa sababu ninyi ndio wenye kuruhusu mkutano. Kama chombo hiki hakijaruhusu, hakuna kitu hicho. Kama unasema haitambui na nini whatever, sawa, lakini tamkeni sasa. Mtutamkia hilo? Mmetutamkia kwamba mtambui? Twambieni.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watumishi wa ofisi kuu na waona hapa, mniwie radhi. Nilifikiri nikitoka uwanja wa ndege nitakwenda kwanza chumbani alafu ndio nije hapa, lakini nikaambiwa nije moja kwa moja hapa. Kwa hiyo nimesimama tu kuwapa salamu na kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Baba Askofu, kwanza pole kwa yote yanayoendelea. Wapendwa maaskofu, poleni sana. Nimekuja kwa sababu nilipokea barua ya mwaliko kutoka dayosisi hii. Nilitakiwa kufika hapa tarehe 11, lakini kutokana na ratiba kuingiliana ikasogezwa mbele mpaka leo. Nilipokea mwaliko pamoja na maaskofu wengine watatu. Mmoja alitoa udhuru right away kwamba hawezi, watatu tukajiandaa kuja. Jana tumefika Dar es Salaam, usiku tukajulishwa ndege yetu itacheleweshwa, badala ya saa 12 tutaondoka saa 4 kasorobo. Asubuhi.
Tukiwa tumeshacheki mizigo, Baba Askofu Sendoro akapokea simu kumjulisha kwamba mama yake anaumwa mahututi. Kwa hiyo akajiuliza, tumekaa kikao tukajadiliana aende asiende. Mwisho tukasema hapana, ubaki. Kwa hiyo amebaki, akakimbia kwenda hospitali na bado na moyo na dhamira ya kuja, akabadilisha tiketi pale kwamba kesho asubuhi aingie na ndege ya asubuhi sana kama mama ataonyesha. Kwa hiyo tukahangaika kuteremsha mizigo yake na aweze kurudi. Lakini jana hiyo hiyo Baba Askofu Makara pia akapata ugeni maalum kutoka Ujerumani wa ghafla, nako kuna kamgogoro fulani, nafahamu maaskofu wenzangu. Kwa hiyo akalazimika pia kubaki. Kwa hiyo nimejikuta nimekuja peke yangu, na nitangulie labda kwa kulisema hili kwa sababu ninaamini mahali popote penye mgogoro kuna watu wanaishi pande mbili, hawakosi na muwapende, kwa sababu ni sehemu ya mgogoro. Ni sehemu ya mgogoro. Sasa ninataka niliseme hili ili wale wanaoishi kwa pande zote mbili pia wapate cha kuripoti. Sawa sawa, kwa nia njema, kwa nia njema, sawa sawa, kwa sababu ni sehemu ya mgogoro. Mgogoro usiokuwa na hiyo, huo sio mgogoro. Sawa sawa, ni sehemu ya, hata kule wapo wanaoripoti kweli, si ndio? Hata kule wapo wanaoripoti kweli, wanaishi kule, lakini mawazo yao yako wapi? Yako huko, na huku wapo walioko huku, mawazo yao yako wapi? Ndio sehemu ya mgogoro. Sasa jana usiku nikiwa najiandaa kulala, nilipigiwa simu kwamba mkuu wangu ameujulisha uongozi wa mkoa unizuie kufika mbele. Mimi kwamba unizuie kufika mbele, na kwamba ninakuja huku kuleta vurugu, kuvuruga, sijui kufanya nini, vitu vya namna hiyo. Aliyenipigia sikumwamini, nikasema acha kumsingizia mkuu wangu, hawezi kufanya hicho kitu, kwa sababu kwanza hana mamlaka ya kunizuia kwenda popote. Kwa hiyo nikasema acha kumsingizia mkuu wangu wa nini, wa kanisa. Jambo la pili, serikali yetu haina dini. Kwa hiyo katika mgogoro huu haiko upande wowote. Kwa hiyo wewe unataka kunichonganisha mimi na serikali yangu ionekane kwamba ina nini, ina upande, wakati haina nini, haina upande. Nikasema uhakikishe vyanzo vyako kama viko sawa sawa. Basi tukamaliza namna hiyo. Mmeniona nimekuja, sijazuiwa na mtu yeyote, sijazuiwa na mtu yeyote, kwa sababu mimi sina mwajiri mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu na kanisa langu. Sitegemei kuiacha kazi hii kwenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo nikiona mtu anatoboa dari la nyumba ninayoishi, ninaguswa, ninalazimika nitoe nilicho changu na muda wangu na vipawa vyangu kuziba palipotoboka, ili kanisa la Mungu liweze kuwa salama. Sasa nimekuja kwa mwaliko wa Dayosisi ya Konde, na katika mwaliko wao walisema utakutana na wachungaji, utakutana na halmashauri kuu, utakutana na maaskofu wenzako kushauriana namna ya kutunza amani na taratibu za kanisa letu. Ndicho kilichonileta. Anayetegemea Bagonza aje kufanya kinyume na hicho amekosea. Hicho ndicho kimefanya nini? Kimenileta. Sasa bila shaka mnafahamu siku mlipohamia hapa kwa ibada nilikuwepo na tulikuwa maaskofu wanane. Nilipewa wajibu katika ibada hii, na mimi kuna nilivyoweka baraka zangu. Sasa Neno la Mungu linasema kilichobarikiwa kimebarikiwa milele, mpaka tufanye ibada nyingine ya kuondoa baraka nyingine hizo hapo. Lakini ibada ile nilihudhuria, tukagawana majukumu kwenye. Sasa hii nyumba ikiungua mtakuwa mnapata wapi habari? Kwa hiyo mengine sio ya kusema. Nilichotaka kusema, inaonekana kuna jitihada tangu mgogoro huu utokee wa kukwepesha jambo la Konde lisifike halmashauri kuu wala lisifike kwa baraza la maaskofu. Kwa mfano niwaulize, huu mkutano unaitishwa tarehe 22 mwezi huu, lakini baada ya siku 6 tuna kikao cha baraza la maaskofu Dodoma. Kuna haraka gani? Tarehe 28 maaskofu wote tunakutana Dodoma. Tarehe 22 anasema mkutano ufanye nini? Nimesoma kwenye gazeti mahali fulani anasema hatua zitachukuliwa kwa yeyote atakayezuia mkutano ufanye nini? Iko mle. Sijaisoma yote unajua. Sasa kwa mtu mwenye hekima au mababa wa kimwili wengi wa kiroho au mababa wa kimwili wanakutana Dodoma tarehe 28. Huu mkutano ambao una tensheni nyingi sana na kuleta shida shida, unauitisha tarehe 22. Kwa nini usiwasubiri hawa 28 uje uwaambie, alafu baada ya kuambia uende uitishe huo mkutano wapi? Kuna shida gani? Yaani kusubiri siku 6 ndio inakupa shida. Kuna maslahi gani? Sasa mimi maslahi nimeyaona yako hapa, na mniwie radhi nitembee mguuni. Huu mgogoro sasa una levels tatu, ngazi tatu zinazohitaji upatanisho. Level ya kwanza ni nyinyi wenyewe Wanakonde, kati yenu nyinyi mlioko hapa na hao wengine walioko huko wanasubiri mmalize kuzungumza na wao waitishe mkutano. Si mnajua eh? Sasa kati yenu na wale unahitajika upatanisho. Hilo ndilo ambalo halmashauri kuu iliagiza tume ya Marasusa ifike kusuluhisha, sio kufanya jingine. Nendeni kufanya nini? Kusuluhisha, ili baada ya suluhu kupatikana ndipo tunaweza tukajadili hayo ya kuhamisha makao, sijui kufanya nini nini, lakini kwanza wafanye nini? Wapatane, muwalete pamoja. Ndio kazi waliopewa. Sasa inavyoelekea kati yenu na wale unahitajika upatanisho. Level ya pili ya upatanisho ni kati ya baba huyu na mkuu wa kanisa, kwa sababu inaonekana ana jambo na huyu. Inavyoonekana piga huo kunaelekea walinyimana nini, hatutaki kujua, lakini inaelekea kuna nini, kuna jambo. Na ili tuweze kusonga mbele katika mgogoro huu, inahitaji hao watu wawili wakalishwe peke yao na mtu mwaminifu katika mwenye medani za usuluhishi, ili kila mtu atapike alicho nacho, tujue chanzo ni nini. Unawezaje kuita mkutano katika dayosisi yangu bila kunishirikisha? Ina maana mimi unayenikwepa una tatizo na mimi. Kwa hiyo tusilipuuze, kuna tatizo kati ya Mwaikali na mkuu wa kanisa, kuna tatizo. Na level ya tatu ndio hii ya kihalmashauri kuu. Kuna mgogoro mkali kati ya dayosisi ya Konde, lakini umechochewa kati ya dayosisi ya Konde na KKKT. Ngoja niwaambie, nilijulishwa kwamba walipokutana Dodoma walikubaliana kila upande, pande zote tatu, kila upande upendekeze watu 7 ili waunde baraza la usuluhishi. Sasa nasikia majina mliyoyapeleka yakakataliwa na watu, yakakataliwa, lakini nyinyi ya kwao mlioyakataa bado yakaendelea kuwepo. So wamekataa ya kwenu, ukasema okay, tumekubali, tumeondoa. Sasa na sisi fulani na fulani tunaomba mfanye nini? Waondoe. Wakakataliwa, waendelee kubaki. Sasa huo ni usuluhishi?
Usiusuluhishi. Kwa hiyo inaonekana kuna mgogoro, umetengenezwa mgogoro kwa kulazimisha kati ya Dayosisi ya Konde na KKKT. Sasa ni tunakwenda Dodoma, tumuombe Mungu na Roho wake Mtakatifu atusaidie, tuisii serikali yetu ikae mbali na jambo hili. Labda atakaye kamata jiwe huyo akamatwe awekwe wapi? Atakaye tukana akamatwe awekwe. Lakini kwa hekima tuende Dodoma tuzungumze. Kanisa hili halijawahi kushindwa kumaliza migogoro yake yenyewe, ila linalazimishwa kushindwa, lakini halijawahi kushindwa. Na ngoja niwaambie, maana mimi hapa kwa namna fulani ndio nimebaki kama reference ya mambo mengi kwenye hili kanisa. Niwape mifano michache. Na wakati wote mgogoro ukitokea kwenye dayosisi, sio mkuu peke yake, anaondoka na maaskofu wake, anahakikisha wote anao, ndipo mgogoro unafanya nini? Lakini ukaenda peke yako. Sasa ndio maana mkapendekeza na Bagonza au Wakonde, akamkataa kwamba Bagonza sio Mwanakonde. Ni kwa sababu tumegawanyika kule. Ndio maana yake. Ni kwa sababu tumegawanyika. Mkamuingiza na Wengere, sijui mkamuingiza na nani mwingine. Ni kwa sababu tumegawanyika. Kwa turudi zizini, tujipange upya. Na wakati tunajipanga, ni waombe Wanakonde muwe na amani. Asionekane mtu anatukana, asionekane mtu anarusha jiwe, asionekane mtu anamsukuma mwenzake. Tulieni, mababa wanaenda kukaa kufanya nini? Kuzungumza. Mifano tunayo, nataka niwape michache. Tena nitaanza na wakwake, Dayosisi ya Kaskazini. Dayosisi ya Kaskazini, Baba Askofu Kweka baada ya utumishi uliotukuka miaka 30 anastaafu. Akajitokeza mtu akasema, huyu mzee bado tunamhitaji. Kwa hiyo twende tuwashawishi watu wa Kaskazini wamuongezee muda afanye nini? Aendelee. Nilikwenda na baba huyu, alikuwepo Mwakabana. Wewe sijui kama ulikuwepo. Mwakabana alikuwepo. Tukaenda. Kumbe kule ndani Kaskazini mzee pamoja na utumishi kama walikuwa wamechoka, yaani wameshajiandaa mzee afanye nini? Apumzike. Kwa hiyo tukaenda pale tukaanza bla bla zetu, unajua mzee huyu anaupiga mwingi na nini nini nini, kwa hiyo tunaomba muongeze. Wao wametuangalia hivi, hakuna anayejibu. Nadhani atakuwa ni Mwakabana kama nakumbuka vizuri. Akasema lakini jamani, hebu twende tujifungie tuzungumze tena. Tulipotoka kuingia chumbani, wakaanza kuimba nyimbo za maombolezo. Mkutano mkuu na wachungaji wote wakaanza kuimba nyimbo za nini? Za maombolezo. Tumewaingilia wao, wamekwisha amua wanachotaka kufanya. Tulirudi kuwaomba radhi, tukasema fanyeni uchaguzi wetu mema. Tukawaomba radhi, wakafanya uchaguzi, maisha yakafanya nini? Kama tungeng'ang'aniza, sio ajabu yeye asingechaguliwa kuwa askofu huyu, kwa sababu baada ya hapo sio alichaguliwa Shao. Ina maana Shao asingechaguliwa, na hatuwezi kujua mgogoro ambao ungefanya nini, ungetokea kwa sisi kulazimisha dayosisi kufanya kinyume na wanavyofanya nini, wanavyotaka. Hilo nikaliona. Ukatokea mgogoro kwangu Karagwe, nikiwa katibu mkuu. Unajua hivi viti hivi pamoja na kwamba vinatunguza sana, lakini mnavipenda sana, si eti? Mnavipenda sana. Tulikuwa kwenye transition, Baba Askofu Kazongo anastaafu, tunaelekea uchaguzi, mimi ni katibu mkuu. Kwa hiyo kama kawaida, wapambe wakosi wameshaanza kusema sasa tunamweka nani? Hao wanasema Bagonza, hao wanasema fulani. Kwa hiyo ka tension kalikuwepo, Si mambo ya kawaida hayo. Sasa huko Arusha Wanataka kucontrol Karagwe nani aje kuwa askofu. Wanataka kucontrol nani aje kuwa ni, na katika wanaowataka Bagonza hayumo. Tukiruhusu akapenya huyu tumepata taabu. Wakanipanga katibu mkuu, manaibu wake wote watano, wakafunga safari ghafla bila taarifa, wakaja kufanya kitu kama hiki. Wakafika, hawakwenda kwa askofu, wakaja kwangu. Sasa katibu mkuu, itisha halmashauri kuu mara moja. Sasa ya nini? Akasema hata hela tumekuja nazo hizi hapa, itisha halmashauri kuu. Akasema nendeni mkamwone mwenyekiti. Tukaenda nao mpaka kwa mwenyekiti. Kufika kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti alikuwa na taarifa nao. Mimi sina, mimi katibu mkuu sina taarifa, yeye ana. Nilipofika nilikuwa na mwenyekiti akasema, wewe itisha halmashauri kuu bwana. Akasema asante bwana. Nikaiitisha. Lakini nataka kuambia KKKT pamoja na nia yao waliokuwa nayo hawakutaka kwenda nje ya utaratibu. Walitaka diocese yenyewe ndio iite nini? Ndio iite halmashauri kuu. Hawakupita huku pembeni wakaita wajumbe wa halmashauri kuu na mkutano. Walipita kwenye mamlaka halali. Itisha halmashauri kuu. Kama kisingizio ni hela, tumekuja nazo hizi hapa. Sasa nasikia huku mnachangishwa eh? Huku wanachangisha eh? Si walete hela. Mbona walete hela? Walete hela waitishe mkutano. Kwa hiyo tukaitisha halmashauri kuu. Kufika pale wakapresenti hoja yao. Halmashauri kuu ikasimama ikasema hilo sio letu, sio lenu la uchaguzi wa askofu, ni la kwetu, tunaomba mtupishe. Waliondoka bila kura. Dayosisi yetu ikapona. Lakini nachotaka kuambia katika hiyo simulizi ni kwamba pamoja na nia yao ovu walipita ndani ya nini? Huyu hapa kumng'oa dakika moja. Umepita katika channel zinazotakiwa utamng'oa tu, lakini ukipita nje mtoi. Wanaweza kuwa hawakumuelewa kwa sababu staili yake ya tunaielewa sisi wanafunzi wake. Mambo mawili. Jambo la kwanza, kumekuwa na matumizi mabaya ya neno kanisa. Wote mliopita kipaimara mnaelewa maana ya kanisa, si ndio? Kuna wakati ni jengo, kuna wakati ni kusanyiko la, lakini hakuna maana ya kanisa la mtu mmoja, haijawahi kuwepo. Yaani kwamba akisema yeye ndio kanisa limefanya nini? Nimesema haijawahi kuwepo. Naomba hilo mlizingatie. Kwa hiyo katika waraka huu neno kanisa kanisa limetumika vibaya. Linatumika vibaya. Nataka kusema hivi, nimeandika hapa kusudi hata nikifika kule Dodoma nilisema. Nje ya halmashauri kuu na maaskofu. Yaani mkuu wa kanisa akiwa nje ya halmashauri kuu, hajakutana nao, hajakutana na maaskofu, haruhusiwi kutumia neno kanisa. Hilo alitumie kwenye dayosisi. Nje ya hayo mambo haruhusiwi kusema kanisa limefanya nini. Ina maana anatakiwa akutane na sisi, tukisema amina, anasema kanisa limefanya nini? Limesema. Hilo mlizingatia. Vinginevyo sasa sio yeye, mimi kwa mfano ni mimi nitatoka hapa nitaiba, nitabaka, mtasema kanisa limefanya nini? Limebaka. Wakati ni mimi nimefanya nini? Nimebaka, sio kanisa. Kwa tujiadhari sana na matumizi ya neno kanisa. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni la kiteolojia alilolizungumzia ambalo ni muhimu sana pia mlizingatie. Sisi Waluteri tunapoanza ibada tunatoa tamko, Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Lile tamko, ukienda kule kwa Karagwe ukisema Bwana Mungu wetu yuko hapa, hata kama unatania, unaona watu wote wamefanya nini? Ah, kumbe Mungu yuko hapa.
Hawahitaji waambie jamani, simameni tuanze ibada. Wewe anza hayo maneno tu, Bwana Mungu wetu yupo hapa. Unaona wote wanafanya nini? Kwa sababu tayari Mungu yuko kazini. Sasa tulikuja hapa tarehe hiyo tukasema Bwana Mungu wetu yupo hapa, mkasimama, tukatabaruku jengo, tukatabaruku vifaa, tukafanya sala zote, tukamaliza. Kumbe baba anasema hata kiti wakati kinatolewa Tukuyu huko, ibada ilifanya nini? Ilifanyika. Kuandu kama kwenye kompyuta kuna kale kaandu, yani umeandika umekosea, ili kuandu tunakwenda pale kwenye andu. Sasa kwenye mambo ya ibada, kuandu kitu kilichofanywa na ibada inabidi ufanye ibada, sio tamko. Kutumia tamko ndicho alichosema baba ni kufuru. Na katika Matendo ya Mitume, tunaambiwa inafika wakati inabidi mtu useme ni heri kumtii Mungu kuliko kumtii mwanadamu. Fanyeni uchaguzi. Tulifanya ibada hapa na Bwana Mungu alikuwa. Kama tunahitaji kubatilisha yale, inabidi tufanye ibada nyingine, tuondoe baraka hizo. Kwetu kule kanisa limekuwa kila wakati tunakwenda kujenga makanisa mapya. Kuna wakati mwingine unakuta wamejenga kanisa lakini mbele yake kiko kikanisa cha zamani wanataka wakibomoe. Lazima tufanye ibada ya kuondoa baraka. Tumetengeneza na liturujia kabisa, ibada ya kuondoa baraka katika jengo. Unafanya ndipo unawaruhusu wafanye nini? Wabomoe. Sasa sisi ni Wakristo na ni Waluteri, ni wateolojia wazuri, tuko makini, tusifanye mambo sije nikataja madhehebu haya makamera naona yamenitaja hapa yananiangalia. Tuna wateolojia makini, na mmoja wapo tunayejivunia sana katika kanisa hili ni Baba Askofu Mwakabana. Aliposema nimegundua, aliposema jambo hilo nikagundua kwamba kweli mambo mengi yamekuwa yanakwenda bila kufikiria implications za kiteolojia. Implications za kiteolojia ni muhimu sana ziangaliwe. Kwa hiyo niliona haya mawili niyasisitize na niwaombe muendelee kuombea kanisa. Tulio wengi tumejeruhiwa kwa sababu ya ukiukwaji wa taratibu hata za kawaida. Mimi na wewe tunataka kupatana, una watu wako na mimi nina watu wangu. Unanichaguliaje tena watu wangu? Unanichaguliaje?